Takaseni njia zenu wa Tanzania, takaseni njia zenu wenye haki, takaseni, takaseni njia zenu, takaseni nafsi zenu. Nimeona chekecheo linakuja Tanzania, Bwana anaenda kuchekesha.
Ilikuwa kwenye saa 11, sauti ya ukali nikiwa nimelala ikanisemesha ikasema, Malendeja, inuka uombe, maana hautalala tena kwa amani kama ulalavyo sasa. Nilitetemeka sana, nikainuka nikiwa natetemeka, nikaanza kuomba. Nikiwa naomba ndipo nikachukuliwa nikapelekwa kwenye hayo maono nilikuonyesha. Sasa nikiwa kwenye huo mlima nikaambiwa hivi, saa ya hukumu ya uovu imefika. Maneno yote ambayo mwanadamu amejiapisha atayalipa, nitayahesabu, nami nitakapoyahesabu yakilingana na haki yangu nitawasamehe Tanzania, yasipolingana na haki yangu nitayahukumu maneno yao. Sasa angalieni, yapimeni maneno yenu, kwa sababu baada ya kutajwa nchi niliona malaika wanne walikuja na chombo kama chekecheo, nalo lile chekecheo lilipita kama wavu, lilipita chini ya ardhi. Lile chekecheo lilipopita chini ya ardhi, walipokuwa wakilinyanyua, nikawa naona watu wananyanyuliwa. Walipokuwa wananyanyuliwa, wakawa wanachekeshwa namna hii. Nikaona lile chekecheo wanachekeshwa namna hii. Halafu eneo lilokuwa wanachekeshwa kulikuwa na mzani. Ule mzani ulikuwa ni mkubwa. Ule mzani ulikuwa na namba na maandishi yaliyosimama. Kila aliyekuwa anadondoka pale alikuwa anapimwa kwenye mzani, yanapimwa na maneno yake, inapimwa na haki yake. Lakini kila niliyemtazama nilimuona akirushwa nje na ule mzani, kwa sababu ule mzani, maneno yako ya haki yalipokuwa yakipungua, nilikuwa naona unawarusha nje ule mzani. Watu wengi sana niliona, wadogo kwa wakubwa, niliona watumishi wasiokuwa watumishi, niliona wamama na wasiokuwa wanawake, niliona wababa na wasiokuwa wababa, niliona wakuu wa nchi. Kila mtu katika nchi hii walichekeshwa kwenye lile chekecheo ili Mungu kupima awape haki.
Baba, ninakuomba Yesu, ninakuomba Bwana Yesu, naomba neema yako, neema yako isimame, neema yako isimame Bwana. Uovu wetu Yesu umefika mbele zako Bwana Mungu. Umesema, umesema sana katika nchi hii, umesema sana katika nchi hii Bwana. Ninakusihi, Mungu hayupo wa kukuzuia katika chekecheo lako. Baba Yesu, ninaomba Bwana uwe upande wetu. Ninaomba Bwana uwe upande wa nchi. Ninaomba Bwana uwe upande wa kanisa. Ninaomba Bwana, ninaomba Yesu uwe upande wa watumishi wako ambao nafsi zao wanajitabisha kukutafuta wewe kila siku, ambao nafsi zao wanajitabisha, e Bwana, wameacha vyote. Baba, ninaomba uwe upande wa kanisa katika nchi hii.
Haleluya. Mungu akubariki sana wewe ambaye unaendelea kusikia na kushika kila ambacho Mungu ametutuma.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema una heri wewe ambaye unasikia na kushika kila ambacho Mungu anakifunua, wala Mungu hataacha kufunua au kubadilisha maamuzi yake au kubadilisha mtazamo wake kwa sababu ya wanadamu au kwa sababu ya uasi wa mwanadamu au kulibadilisha neno. Tukitaka tusiendelee kuyasikia ni mpaka mwanadamu atakapobadilika, ndipo ole itakapokoma. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu tumemchukulia Mungu ni mshikaji, kwamba anaweza akakubaliana na mawazo ya kwetu, Biblia inasema mawazo yake sio mawazo yetu. Kwa hiyo neno lake linapokuja linakuja nje ya mawazo yake, nje ya mawazo yetu, linakuja ndani ya mawazo yake, sio mawazo yetu. Sisi tunataka tusikie mema mema. Ngoja nikuonyeshe hapa, ndio watu sasa hivi wanachokitaka, kwa sababu wamechoka kusikia. Ukisoma Isaya 30 mstari wa kwanza, alafu nitaruka, inasema hivi: ole wa watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi, wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Alafu mstari wa 8 unasema haya, endelea sasa, andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao, lichore katika kitabu ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja, kwa ushuhuda hata milele. Kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana, wawaambiao waonaji, msione, msione, na manabii wasitoe unabii wa mambo, msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuwaambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo. Tokeni katika njia, geukeni, mtoke katika mapito, mkomesheni mtakatifu wa Israeli mbele yetu.
Hiki ndo kizazi kenye maneno haya. Watu wamesahau hivi, tangu siku mwanadamu alipoanguka zambini, tukaanza hii Biblia. Hii Biblia inazungumza habari za maonyo tangu Mwanzo sura ya 3 anguko lilipotokea mpaka Ufunuo ni maonyo. Kasome, ni maonyo haya, ni maonyo. We kasome kuanzia Mwanzo sura ya 3, hapo ndipo anguko lilipo, mpaka Ufunuo sura ya 19, yote ni maonyo, ili kumrekebisha mwanadamu asizoee duniani na kuzoea maisha kwa mtazamo wa akili ya kwake. Sasa watu ilifika mahali Wayahudi wakasema, msitutabirie maneno ya haki kila siku, haki hiki, mbona hii, nimeona hiki, nimeona hiki, nimeona hiki. Ukiona juu ya taifa nabii zimekuwa nyingi zikiwaonyesha watu kutubu, ujue Mungu anawapenda. Narudia tena, ukiona taifa limenyamaza hakunako, ukitaka kujua kawaulize Waisraeli kipindi cha ukimya miaka 400 Yesu anasubiri kutokea. Kaulize kama walipita kwenye kipindi kizuri. Biblia inasema miaka 400. Wasomaji wa Biblia, watumishi wanaelewa ninachokisema, wanaelewa hiki. Biblia inasema hivi, hakukuweko maono wala ndoto wala nabii wala watu tu kuambia Bwana asema, hakukuweko. Na mwanadamu ameumbwa kumwabudu Mungu hata kama ataigeukia miungu. Kuna mahali, kuna kipimo ambacho mwanadamu amepewa, huwa anafika mahali lazima Mungu ahitajike, hata kama ana utere wa kiasi gani. Ukitaka kujua, kawaulize waliojiunga kwa mashetani, wakatafuta mahali kwa mashetani. Kuna wakati huwa wanafika ile nafsi yake inajuta. Ikishajuta watu wanatamani kutoka lile eneo wamtafute Mungu. Kwa hiyo kuna mahali mwanadamu hata kama ataishi kwenye uovu kiasi gani, bado kuna kitu ndani mwake kitahitajika, Mungu ahitajike. Kwa hiyo mwenye kupata neema atampata. Sasa fikiri Waisraeli miaka 400 Mungu amenyamaza, hakuna unabii, hakuna maono, hakuna ndoto. Sasa cheki, ngoja nikuonyesha hapa kabla sijakushuhudia leo nilicholetwa hapa ambacho nimepewa nikiseme. Angalia Amosi sura ya 8. Amosi sura ya 8 mstari wa 11 unasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, Bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Huyu ni Amosi anaambiwa, ndo kipindi kinachokuambia na ndicho kipindi bora. Na sasa hivi tunapata na neema, tunaenda na makanisani, tunasikia maneno, hata kama mwanadamu anaongea maneno yake, lakini kwa kufarijiwa kwa jina la Bwana huyu mtu anajifariji. Sasa hapa aliambiwa Amosi, alikuwa anaambiwa habari za mwishoni, Mungu atanyamaza, hawatayasikia maneno yake. Unafikiri nakutania? Sasa angalia Mungu alichokiona baada ya kutokuyasikia yale maneno. Ni hiki alichokiona. Ule mstari wa 12, nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huko na huku, wakilitafuta neno la Bwana wasilione. Na siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watazimia kwa kiu. Sasa jiulize, yalipofichwa yale maneno, kiu waliokuwa nayo. Sasa ukiona Mungu anafunua, manabii wanakuwa wengi juu ya nchi, uelewe kwamba nchi yenu inapendwa. Mimi nakwambia, hata kama mmeuchoka huo unabii, hata kama mmechoka, shetani hajawahi kuwaagiza watu watubu. Hajawahi. Maana anajua wakitubu wanaenda kutubu kwa Yesu, naye ana ugomvi na Yesu. Sasa sijui kila nabii anayeinuka, mimi kila nabii anayemsikiliza anayeinuka anawaonyesha watu kutubu, halafu watu wanasema nabii zimekuwa nyingi sana. Kwa hiyo wanataka nabii zisiweko ili wamtake shetani. Ndio maana yake. Sasa hizo nyakati mnazitamani zinakuja, wala haziko mbali. Mtatamani kuwasikia watumishi na wahubiri, hamtawasikia, maana watafichwa. Angalia ule wakati wa Elia, manabii 100 na kitu na 50 wamejificha kwenye mapango. Elia naye haonekani. Miaka 3 njaa inalichapa taifa la Israeli. Kwa hiyo Obadia ndiye akawa anawapelekea chakula. Wako kwenye mapango, kwa hiyo hawawezi kutabiri, ila manabii wapo. Kwa hiyo maana yake manabii walikuwepo, ila hawawezi kutabiri. Kwa nini? Kwa sababu neno la kutabiri lilikuwa limeondolewa. Hata Elia neno la kutabiri naye liliondolewa. Sasa kwa kuwa mnazitamani, mimi nimeambiwa hivi, kawaambie hivi, kwa kuwa wamechoka kuyasikia maneno yangu na wanazitamani hizo siku, kawaambie zinakuja, hamtayasikia. Wanaoyasikia watajifurahisha katika hayo maneno wanaoyasikia na kuyaamini na kusadiki na kuyashika. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa najaribu kuiweka vizuri, maana hayo ndiyo nilikuwa nimesisitiziwa kuyasema mbele ya wanadamu, mbele ya wanadamu. Ezekieli sura ya 8. Ezekieli sura ya 8 ule mstari wa 4. Ukitaka usome, mimi ni sura nzima niliyofunuliwa, lakini mimi nataka tu nakusomea Mistari michache ili uelewe kinachofunuliwa hapa. Mstari wa 4 unasema, tazama, huo utukufu wa Mungu wa Israeli ulipokuwa hapo sawasawa na maono yale niliyoyaona katika uwanda, ndipo akaniambia, mwanadamu, inua macho yako sasa uangalie upande wa kaskazini. Basi nikainua macho yangu nikaangalia upande wa kaskazini, na tazama, upande wa kaskazini wa mlango ilikuwako sanamu ile ya wivu mahali pale pa kuingilia. Akaniambia, mwanadamu, je, unayaona wanaoyafanya, yaani haya machukizo makubwa wanaoyafanya nyumba ya Israeli hapa, hata niende zangu mbali na patakatifu pangu? Lakini utaona tena machukizo makubwa mengine. Akanileta hata malango katika mlango wa ua, nami nilipoangalia, tazama, pana tundu katika ukuta. Ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu. Nami nilipotoboa, na tazama, pana mlango. Akaniambia, ingia uyaone machukizo mabaya wanaoyafanya hapa. Basi nikaingia nikaona, natazama, kila namna ya wadudu na wanyama wachukizao na ya taswira za vinyago vyote vya nyumba ya Israeli zimepigwa ukutani pande zote. Na watu 70 wa wazee wa Israeli walikuwa wamesimama na kuzielekea, na katikati yao alisimama Yaazania mwana wa Shafani, kila mmoja ana chetezo mkononi mwake, na harufu ya moshi wa uvumba ilipaa juu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati niko kwenye maombi nikimlilia Mungu habari za Mbeya, Mbeya pamekuwa kimya, Mbeya hakuna matumaini tena, kwa sababu waliochaguliwa ili kujenga ukuta wamechoka na kusikia, yani wamechoka na unabii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haimaanishi mwanadamu akichoka ati Mungu atanyamaza, mpaka wakati aliojiwekea utakapotimia ndipo atakaponyamaza, wala hautasikia nabii yoyote katika nchi. Nalo jambo hilo litakuwa la mshangao sana, kwa sababu kila mtumishi atapewa neno la watu walionao, hatapewa neno la nchi. Haya yote nimeambiwa kwa kuwa wanazitaka hizo nyakati zinakuja. Sasa nikiwa kwenye maombi kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya Mbeya, Mungu awezeshe, maana hakuna uwezeshaji. Hata tu ile nauli ya kututoa hapa kurudi kule haipo, haipo. Hasa wakati namlilia namna hiyo, nami nilichukuliwa katika maono nikapelekwa mpaka Yerusalemu. Nilipofika Mbele ya huo mji nikaona ukuta mrefu, lakini ule ukuta ulikuwa ni muonekano wake ni ukuta wa kale, katika nyakati za kale, sio za wakati huu. Nikautazama ule ukuta, nikaliona na lango lake la huo ukuta, nami nikafanywa mdomo wangu kuwa kama bubu. Ndipo lile lango lilipofunguliwa la Yerusalemu, nikayaona majumba ya wakati huo. Mji huo ndio ulikuwa mji maarufu na mzuri katika nyakati hizo za karne hiyo ambayo mimi nilichukuliwa nikapelekwa mpaka hiyo karne. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilishangaa sana Mungu kunichukua kunipeleka katika wakati huo. Ndipo nikatazamishwa ndani ya huo mji. Niliona makabila ya wana wa Israeli 12 kuandama vinasaba vya baba zao, lakini kila kabila nililokuwa nakutanishwa nalo na yule malaika aliyekuwa pamoja nami alikuwa amenishika mkono akiniongoza, akaniambia pita hapa. Akawa ananitajia, hili ni kabila la Dani, hili ni kabila la Yuda, hili ni kabila la Manase, hili. Akawa ananitajia mpaka makabila 12. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kinywa changu kimefungwa. Kila kabila nililokuwa nimeliona nikawa naingizwa katika nyumba zao. Kila mlango ulikuwa na miungu. Niliona uchafu wa kila aina uliofanyika nyakati hizo. Kumbuka nilichukuliwa katika maono ya nyakati hizo. Nikaona kila mlango wa hayo makabila yaliyoteuliwa kuwabeba watu au kubeba taifa zima, kulikuwa na miungu. Watu walilala na wanyama. Uovu mkuu wa kutisha niliuona katika nyakati hizo. Wakati na staajabu huku natetemeka, huku natetemeka, ndipo nikamwona Bwana Yesu akasimama mbele yangu, akanigusa kinywa changu na kinywa changu kikafunguka. Kilipofunguka kinywa changu, swali la kwanza nilimuuliza, Bwana, hapa ni wapi? Akasema, huu ndio ni mji wa Yerusalemu ya kale niliyokuonyesha. Nami nikauliza, je, unataka nihubiri hapa kwa wakati huu? Kwa nini kunitazamisha mji huu ikiwa mimi sijawahi kufika kimwili, sijawahi kufika Israeli? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikauliza, kwa nini kunitazamisha mji huu? Akasema, tazama. Nikatazama, wakati uovu ule unaendelea, niliona mwanaume alitokea, ni pande la mwanaume, alikuwa ni giant, alikuwa na jeshi kubwa sana, nalo liliuzunguka ule mji wote.
Malango ya ule mji niliyoingilia nikiwa na yule malaika yakabomolewa, kila nyumba iliteketezwa kwa moto. Nikaulizwa, unamwona huyu? Nikaambiwa huyu ni Nebukadreza ambaye ndiye aliyeuteketeza mji huu kwa sababu ya uovu huu. Alipomaliza kusema tu hilo neno, akawa amenishika kwenye bega langu la kulia. Aliponishika bega langu la kulia akaniambia nifuate. Yaani aliposema tu nifuate ni sawa na kufumba na kufumbua. Nikajikuta niko katika mlima wa Kilimanjaro kileleni juu sana Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Nikautazama nikiwa juu ya kilele, naye Bwana alisimama upande wangu wa kuume. Aliposimama nikaiona nchi yote ya Tanzania. Kisha ile nchi ilinyanyuliwa kuletwa mpaka usawa wa kile kilele cha mlima tulipokuwepo, ikaketishwa hapo. Nikaona majumba yake, nikaona mipaka yake, nikawaona na watu waliokuwemo ndani ya huo mji, ya hiyo nchi. Akasema hivi, tazama hiki kilichoko ndani ya mji huu na kilichoko ndani ya nchi hii. Uovu niliyoushuhudia katika ule mji wa kwanza wa kale ndiyo uovu niliyoushuhudia katika nchi niliyoletewa nikiwa juu ya kilele hicho cha mlima. Bwana Yesu asifiwe. Nilitetemeka sana na kustaajabu, kwa nini uovu wa mji mwingine umefanana na uovu wa nchi hii? Nilistaajabu, nikamuuliza, kwa nini uovu huu umefanana na mji ule? Akaniambia hivi, kwa sababu mnatumia lugha moja katika roho kiagano. Narudia tena, nasema hivi, kosa la wana wa Israeli na kosa la Wayebusi vilikuwa vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize. Nasema hivi, kosa la wana wa Israeli na kosa la wana wa Sodoma ni vitu viwili tofauti. Kwa nini? Angalia kilichosababisha Sodoma na Gomora ichomwe moto ni kwa sababu ya dhambi ya, tuseme leo, ya ushoga, usagaji na mauaji, kila aina ya uovu. Tuko sawa sawa?
Sisi tunasema Sodoma ilichomwa kwa sababu ya ushoga na usagaji na mauaji ya hovyo hovyo ya kila namna. Sasa angalia, wakati Yesu anasimama anasema kama Sodoma na Gomora ingalikuwepo leo ikayasikia maneno haya, ingalitubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni swali, angalia kizazi hiki Yesu alikifananisha na Sodoma na Gomora. Halafu kikaonekana kizazi cha Sodoma na Gomora kitafaa kujitetea kuliko kizazi hiki. Unafikiri kwa nini? Wakati ananijibu kati ya uovu ule na ule unafanana, akanileta hapa Luka sura ya 9. Luka sura ya 9 ule mstari wa 40 unasema hivi: nikawasihi wanafunzi wako wamtoe wasiweze. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisicho na imani kilichopotoka, nitakaa nanyi na kuwachukulia hata lini? Mlete mwanao, mlete mwanao hapa. Asangalie mstari wa 46 unasema hivi: wakaanza kuhojiana ni nani atakayekuwa mkubwa miongoni mwao. Naye Yesu alitambua mawazo yao, alitambua mawazo ya mioyo yao. Alitwaa mtoto mdogo akamweka karibu naye, akawaambia, yeyote atakayempokea mtoto huyu kwa jina langu anipokea mimi, na yeye atakayenipokea mimi ampokea yeye aliyenituma. Kwa kuwa aliye mdogo miongoni mwenu nyote, huyo ndiye aliye mkubwa. Yohana akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tuliona mtu. Sasa mimi ngoja nianze mstari wa 50, unasema hivi: Yesu akawaambia, msimkataze, kwa kuwa yeye ambaye si kinyume chetu yu upande wetu. Ikawa siku za kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia, yeye aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu. Sasa nisikilize. Aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu. Kwa nini aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu? Angalia, alipoukaza uso wake kwenda Yerusalemu, hawakulipokea lile neno. Si nilikuonyesha siku ile wanafunzi wakasema agiza moto. Hawakulipokea lile neno. Sasa kwa kuwa hawakulipokea lile neno, Yesu anajifunua, anasema itakuwa heri Sodoma na Gomora kustahimili siku ya hukumu kuliko kizazi hiki.
Maana yake ilikuwa nini? Maana yake ni hii: hukumu ya kwao ilikuwa ni kali ikitofautiana na hukumu ya watu wa Sodoma, kwa sababu watu wa Sodoma waliangamizwa kwa uovu walioutenda. Lakini wana wa Israeli watahukumiwa kwa kutokulipokea neno lililotumwa. Ngoja nirudie hiki ninachokwambia. Aliniambia hivi, kila neno ambalo limetumwa Tanzania na watu hawajalipokea na kulitendea kazi, litasimama kuwahukumu hilo neno. Maana lile neno lisipotendewa kazi, uovu huthibitika katika maonyo yaliyotumwa kwa hawa ambao hawakulitendea kazi lile neno. Nasema hivi, ngoja nirudie. Nasema tena kabla sijasoma haya maandiko. Nasema hivi, kila neno ambalo niliambiwa hivi, kila neno ambalo mwanadamu hakulipokea lile neno wala kulitendea kazi, uovu ulithibitika kupitia hayo maonyo. Ngoja nikusomea hapa. Ngoja nikusomea hapa. Inasema hivi, angalia Yeremia 44:15 inasema, ndipo watu wote waliojua ya kuwa wake zao walifukizia uvumba miungu mingine, wanawake wote waliosimama karibu, mkutano mkubwa, yaani watu wote waliokaa katika nchi ya Misri, katika Pathros, wakamjibu Yeremia wakisema, neno lile ulilotuambia kwa jina la Bwana sisi hatutakusikiliza. Lakini 17, lakini bila shaka tutatimiza kila neno lililotoka katika vinywa vyetu, kumfukizia uvumba malikia wa mbinguni na kummiminia sadaka za vinywaji, kama tulivyotenda sisi na baba zetu na wafalume wetu na wakuu wetu katika mji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu. Maana wakati huo tulikuwa na chakula tele na kufanikiwa, wala hatukuona mabaya. Yaani angalia, umeelewa hapo nini hapo? Wakati wanafukizia uvumba miungu mingine, wao wanasema hivi, hawakuona mabaya katika hiyo miungu. Neno lilipofunuliwa wakalikataa, mabaya yakaonekana. Umeanza kunipata? Ule mstari wa 14 unasema, lakini tulipoacha kufukizia uvumba malikia wa mbinguni na kumimina sadaka za vinywaji, tumepungukiwa na vitu vyote, Na kuangamizwa kwa upanga na kwa njaa. Nasi tulipomfukizia uvumba Malkia wa mbinguni na kumiminia sadaka za kinywaji, je, tulimfanyizia mikate ili kumwabudu na kumumiminia mamiminiko waume zetu wasipokuwapo? Ndipo Yeremia akawaambia watu, wanaume na wanawake, yani watu wote waliompa jibu lile, akisema, uvumba mliofukizia katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu, ninyi na baba zenu na wafalme wenu na wakuu wenu na watu wa nchi, je, Bwana hakuwakumbuka watu hao? Je, jambo hili halikuingia moyoni mwake hata Bwana asiweze kuvumilia tena kwa sababu ya uovu wa matendo yenu na kwa sababu ya machukizo yenu mlioyafanya? Kwa sababu hiyo nchi yenu imekuwa ukiwa na ajabu na laana, isikaliwe na mtu kama ilivyo leo. Sasa angalia, wakati wanafukizia uvumba wao hawakuona uovu. Wakati wanafukizia uvumba, Mungu aliona uovu. Sasa angalia, akaachilia neno ili liende likazuie uovu, wakalikataa, wakasema hatutaki kukusikiliza. Sasa utatufanya nini? Utatufanya nini sasa? Kama ambavyo watu wanasema leo, nabii zimekuwa nyingi sana, misho zinatuchanganya. Wala usichanganyikiwe. Makapi na ngano vitachambuka, lazima vichambuke ndugu, nakwambia ukweli. Na maana hivi, neno la Bwana na maneno ya wanadamu lazima yatachambuka tu. Siku zinakuja Bwana atayachambua. Wala wewe mwana wa Mungu usijihangaishe kutaka kusema utachanganyikiwa. Wewe shika kila ambacho unakisikia. Hasa angalia, inasema Bwana wala hamkuitii sauti ya Bwana, wala hamkwenda katika torati yake, wala katika amri zake, wala katika ushuhuda zake. Ndiyo maana mabaya haya yamewapata kama ilivyo leo. Sasa akaniambia hivi, kila neno lililotumwa katika nchi hii ili wanadamu walitende, kwa kuwa ya kulipuuza, ule uovu umethibitika katika hilo neno lenye maonyo, kwa sababu maonyo hayo hayakufuatwa, yalipuuzwa. Nami nikapelekwa baada ya kuonyeshwa nchi na uovu uliokuwemo ndani yake, baada ya kuambiwa kwamba uovu wa nchi hii na uovu wa Yerusalemu ya kale umefananishwa. Nikaambiwa hivi, kwa sababu uovu wa nchi hii ndiyo uovu wa Yerusalemu ya kale. Kwa nini? Kwa sababu uovu wa Yerusalemu ya kale ni kutokulitii neno na kulivunja agano. Na ndicho nilichoambiwa, ni kutokulitii neno na kulivunja agano alilolisema. Hicho tu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi aliniambia hivi, Tanzania hamtaishi maisha yenu kama mnavyotaka. Kwa nini? Mpaka mlikatae agano la Mungu. Nasema hivi, kwa nini Kenya haiwi na ore nyingi? Haimaanishi kwamba Mungu haihitaji, anaitaka. Kwa nini Uganda haiwi na ore nyingi?
Kwa nini Rwanda haiwi na ore nyingi? Kwa nini Burundi haiwi na ore nyingi? Sio kwamba hizo nchi na mataifa yaliyoko duniani Mungu hayahitaji, anayataka. Kwa nini Tanzania ore ni nyingi? Analeta ore ili kulilinda agano lake lisihame. Ndicho alichoniambia. Sasa akasema kilichowaangamiza Waisraeli, nikaletewa picha Nebukadneza. Kwa nini alikuja kufuta lile taifa? Watu wakahamishwa, wakapelekwa. Ndizo zilikuwa nyakati za huyu ndugu Yeremia nabii, ndizo zilikuwa nyakati zake wakati Nebukadneza anaivamia Yerusalemu. Ndizo zilikuwa nyakati zake za unabii wa kuwaonya watu. Isaya aliwaonya, hawakupokea. Daudi akawaonya, hawakupokea. Yeremia akaja akawaonya, halafu Mungu akaja akatimiza unabii wa maneno yote aliyokuwa ameyafunua. Ndivyo maandiko yanavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mkitaka kuishi maisha ya uhuru haiwezekani. Shida ni agano linawapigia kelele kwamba ninyi si wa njia ile, ninyi si wa tabia hiyo, ninyi si wa maisha hayo. Ndiyo maana hawa ndugu waliishi maisha wakiwa kwenye uovu, hawakuona mabaya. Halafu Mungu aliyekuwa amewakabidhi agano akawa anawaona wanaenda vibaya. Kwa nini? Kwa sababu wanaishi nje na lile agano, yani wanaishi maisha yaliyo nje na hilo agano. Manake agano lilikuwa na maisha mengine na wao walikuwa wanataka maisha mengine. Kwa hiyo walipoingia kwenye maisha mengine hawakuona kwa uovu. Walipoliacha agano, Mungu akauona uovu wa kuliacha agano. Kwa hiyo uovu kaanza kuthibitika kwenye neno linalokataliwa na wao. Kwa hiyo anawaambia hivi, mliposhindwa kutii neno lake, uovu umewaondoa katika nchi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo akasema hivi, kawaambie watu wakitaka. Angalia, yani alitumia, nilistuka sana leo alipotumia hiyo lugha, wakitaka kusikia au hawatataka kusikia. Ndiyo maneno aliyoambiwa Ezekieli. Ndiyo maneno aliyoambiwa Ezekieli. Ngoja nikusomee. Unaweza ukasema hamna, Mungu hawezi kukuambia hivyo. Maana watu wanasema ni maneno yangu mimi najitungia. Hayo ni mawazo ya Malendeja, wala Mungu hajamwambia. Ni sawa. Kama ni maneno yangu basi mimi nitahukumiwa kwa maneno yangu. Ikiwa Malendeja anawaambia mtubu, basi Malendeja ni mzuri kwa sababu anawalilia ili mtubu. Lakini kama Malendeja anawaambia ili mtoe hela alafu nikajenge majumba, basi ni mawazo yangu. Angalia, inasema hivi, ukisoma Ezekieli sura ya 2 mstari wa kwanza unasema hivi, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia ikanisimamisha, nikasikia yeye aliyesema nami akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, kwa mataifa wanaoasi walioniasi mimi, wao na baba zao Wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo. Na wana wao na wana nyuso zisizo na haya, na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia Bwana Mungu asema hivi, nao watakusikia au kwamba hawataki kukusikia. Maana ndiyo ni nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuweko kwao, amekuweko miongoni mwao. Na wewe mwanadamu, usiwaogope hao, wala usiyaogope maneno yao, ijapokuwa miiba na michongoma i pamoja nawe, nawe utakaa katikati ya nge. Usiogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba yenye kuasi. Nawe utawaambia maneno yangu kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia maneno hayo. Naona maneno aliyotumia Mungu. Sasa angalia Ezekieli wakati anatumwa, ndiyo Ezekieli alionyeshwa mifupa mikavu wakiwa wapi? Wakiwa Babeli. Wakiwa Babeli miaka 70. Kwa hiyo Mungu alipofika hatua ya kusema kawaambie watasikia au hawatasikia, alikuwa amefika revo ya mwisho. Ndio maana walikuja kukamatwa wakaenda utumwani miaka 70. Ezekieli huyu huyu ndiye aliyekuja kuwaona walishabaki mifupa, maana yake hawana uhai wa Mungu tena. Ninaposema uhai sio kwamba walikuwa waishi, yani maana yake hawana future yoyote ya kimbingu wala hawana muonekano wa kimbingu, walishakata tamaa. Hali ilikuwa ngumu. Sasa na mimi nimesikizishwa hayo maneno, nikaambiwa hivi, wakawaambie hivi, watakusikia au hawatakusikia. Nilipoletwa hapa nilisoma nikaogopa. Kwa nini? Kwa sababu wakati naambiwa inuka kuomba, mpaka nikapelekwa kwenye hayo maono, ilikuwa saa 12 alfajiri kasoro, maanake ilikuwa kwenye saa 11. Sauti ya ukali nikiwa nimelala ikanisemesha, ikasema, Malendeja, inuka uombe, maana hautalala tena kwa amani kama ulalavyo sasa. Nilitetemeka sana, nikainuka nikiwa natetemeka, nikaanza kuomba. Nikiwa naomba ndipo nikachukuliwa nikapelekwa kwenye hayo maono nilikuonyesha. Sasa nikiwa kwenye huo mlima nikaambiwa hivi, saa ya hukumu ya uovu imefika. Maneno yote ambayo mwanadamu amejiapisha atayalipa, nitayahesabu, nami nitakapoyahesabu yakilingana na haki yangu nitawasamehe Tanzania, yasipolingana na haki yangu nitayahukumu maneno yao. Ameniambia Bwana nikiwa juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Nilijijua kabisa hii ni Kilimanjaro, nilijua kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeambiwa hivi, mimi sikuhimizi sasa hivi kongamano, sikuhimizi. Ukitaka zimebaki siku hizo mbili tatu zimebaki hizo, kwa mimi sitahimiza mtu sasa hivi. Jitakaseni nafsi zenu, maana nimeona maneno ya Watanzania yanahesabiwa. Niliyaona baada ya kuchukuliwa kupelekwa kwenye kile kilima. Nilipotolewa nikapelekwa kwenye chumba. Kile chumba kilikuwa na kioo huku na huku, kimefunikwa juu. Halafu nikamwona Bwana akaingia kwenye kile chumba. Alipoingia na mimi nikaingia.
Nilipoingia kikatokea kiti, kile kiti kilikuwa kiti chekundu. Ndipo Bwana akaketi kwenye kile kiti. Nikaiona meza ya dhahabu ikasogea mbele yake, kitabu kikubwa nacho kiligawanyishwa katikati. Nikaona kikombe kikaletwa na kikombe kingine kikaletwa. Kikombe cha kwanza kilisimama ni kikombe cha haki, na kikombe cha pili kilichosimama kilikuwa kimeandikwa kikombe cha ukamilifu wa hesabu ya Mungu. Nami nikakiona kile kitabu kikasomwa mbele ya yule mkuu. Mkuu maana yake ni Kristo, mkuu wa wakuu. Yule malaika alitokea akakichukua kile kitabu katika ile meza, naye akakisoma mbele ya wakuu, mbele ya mkuu wa wakuu ambaye ni Yesu Kristo. Nilisikia nchi ikitajwa. Ilipotajwa nchi, nikaviona vile vikombe vikagongana, ndipo vikasimama mbele ya kile kiti cha enzi kilichokuwa chekundu, ambapo Bwana aliketi. Nacho juu kiliandikwa kiti cha hukumu ya Mungu. Maana yake ameketi kwenye hukumu ili kuhukumu maneno yaliyotamkwa nchini. Yakipata haki, tutahesabiwa haki. Nimeambiwa kawaambie kila mtu walio na warohoni, nimeambiwa jitakaseni, maana chekecheo linaenda kupita nchini. Sikia, usifikiri mimi nayasema nikiwa na furaha moyoni na huzuni nyingi, kwa sababu nilivyoona sio vizuri. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Acha nikusomee hapa, maana hiki kitabu kilipeperushwa mbele yangu. Sijui Mungu awafunulie. Mimi naomba Mungu awafunulie. Jitakaseni nafsi zenu, takaseni njia zenu. Kila mtu aanze kujichunguza njia zake. Ambao mnamtamani Yesu, anzeni kutubu. Ambao mnatafuta kukaa kufichwa na Bwana kwa sababu ya chekecheo, anzeni kujitengeneza. Siku ile niliwaambia hivi, kwa kuwa tumedorora kutaka kufanya kazi yake, giza linakuja. Ndipo leo nilipochukuliwa, nikapelekwa, nikasikizishwa hayo maneno, nikaambiwa sasa maneno yao yanatajwa kuhesabiwa. Nchi ilitajwa mbele zake, kile kiti kimeandikwa hukumu. Nikamwona Bwana amesimama kwenye hicho kiti, maana yake kuhukumu. Kitabu hiki kilisimama mbele yangu, inasema hivi: tusaidie Mungu, saidia taifa hili Bwana, saidia taifa hili Yesu. Wajalie rehema Bwana watu wako, wajalie rehema wa Tanzania, ijalie rehema nchi hii Bwana Mungu. Tunaomba Bwana, ninaomba Yesu, maneno ya wenye haki yakaongezeke kuliko maneno ya uovu. Mathayo 12. Mathayo 12.
Takaseni njia zenu wa Tanzania, takaseni njia zenu wenye haki, takaseni, takaseni njia zenu, takaseni nafsi zenu. Nimeona chekecheo linakuja Tanzania, Bwana anaenda kuchekesha. Mathayo 12 mstari wa 30 nasema hivi: mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya. Ngoja nirudie. Na mtu asiyekusanyika pamoja nami hutapanya. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kukufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali aliyenena neno juu ya Roho Mtakatifu hata hawatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao. Sasa angalieni, yapimeni maneno yenu, kwa sababu baada ya kutajwa nchi niliona malaika wanne walikuja na chombo kama chekecheo, nalo lile chekecheo lilipita kama wavu, lilipita chini ya ardhi. Lile chekecheo lilipopita chini ya ardhi, walipokuwa wakilinyanyua, nikawa naona watu wananyanyuliwa. Walipokuwa wananyanyuliwa, wakawa wanachekeshwa namna hii. Nikaona lile chekecheo wanachekeshwa namna hii. Halafu eneo lilokuwa wanachekeshwa kulikuwa na mzani. Ule mzani ulikuwa ni mkubwa. Ule mzani ulikuwa na namba na maandishi yaliyosimama. Kila aliyekuwa anadondoka pale alikuwa anapimwa kwenye mzani, yanapimwa na maneno yake, inapimwa na haki yake. Lakini kila niliyemtazama nilimuona akirushwa nje na ule mzani, kwa sababu ule mzani, maneno yako ya haki yalipokuwa yakipungua, nilikuwa naona unawarusha nje ule mzani. Watu wengi sana niliona, wadogo kwa wakubwa, niliona watumishi wasiokuwa watumishi, niliona wamama na wasiokuwa wanawake, niliona wababa na wasiokuwa wababa, niliona wakuu wa nchi. Kila mtu katika nchi hii walichekeshwa kwenye lile chekecheo, ili Mungu kupima awape haki. Akaniambia, nilitaka kwenda, wakati naenda kuitafuta ili Sodoma niangamize, nilichokuwa naenda ni kupima haki kwanza. Maneno yenu yanapimwa, maneno yenu yanapimwa, maneno yetu yanapimwa. Nani ataweza kusimama? Nani? Kwa kuwa mmesema nabii zimewachosha, Bwana ameniambia waambie nyakati zinakuja, zinakuja. Sasa kila atakayeonekana kutengeneza njia zake, yamkini waweza kuongeza hesabu ya maneno yako kwenye maneno ya haki, tukasimama tena katika nchi. Lakini nasema tena, tengenezeni njia zenu, jitengenezeni nafsi zenu, maana chekecheo na maneno yetu kupimwa, wakati wako umefika.
Mungu wasaidie watu wako, wale wote ambao
wanasimama katika nchi hii, wanaojitabisha. Baba, ninakuomba Yesu, ninakuomba Bwana Yesu, naomba neema yako, neema yako isimame, neema yako isimame Bwana. Uovu wetu Yesu umefika mbele zako Bwana Mungu. Umesema, umesema sana katika nchi hii, umesema sana katika nchi hii Bwana. Ninakusihi Mungu, hayupo wa kukuzuia katika chekecheo lako Baba Yesu. Ninaomba Bwana uwe upande wetu, ninaomba Bwana uwe upande wa nchi, ninaomba Bwana uwe upande wa kanisa, ninaomba Bwana, ninaomba Yesu uwe upande wa watumishi wako ambao nafsi zao wanajitabisha kukutafuta wewe kila siku, ambao nafsi zao wanajitabisha, e Bwana, wameacha vyote. Baba, ninaomba uwe upande wa kanisa katika nchi hii. Maana wakati unaokuja sio mzuri, kwa sababu mwanadamu amenyamaza, kwa sababu mwanadamu amechoka, kwa sababu mwanadamu amekata tamaa.
Mungu akubariki sana.